Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. It's another time, karibu sana kwenye Sports Info ya J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tu follow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @jrmtitatv pamoja na TikTok. Kwenye Facebook ni J&R Mtita TV, na pia tunapewa udhamini mkubwa sana na KD Car Accessories. Hapo baadaye nitakupa vizuri sana habari zao kiundani kabisa. KD Car Accessories hawa ni wakali wa kupimp ndinga au kupendezesha ndinga hapa town. Nitakupa full details. Sasa Yanga wamepata ushindi kwenye mchezo wa shirikisho barani Afrika dhidi ya Rivers United wakiwa ugenini, ushindi wa mabao 2-0. Yes, wiki hii utakuwa ni mchezo wa marudiano kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao utapigwa majira saa 1 za usiku. Mechi ya marudiano ambayo Yanga tayari mkononi kwenye tunasema kwenye kipindi cha kwanza au mechi ya kwanza, Yanga akiwa amepata ushindi wa mabao 2-0. Sasa watu wengi wamehoji kwenye kikosi cha Yanga kutomuona Bernard Morrison, kikosi ambacho mwalimu Nasreddine Nabi alianza nacho. Kulikuwa na golikipa Diarra, lakini pia safu ya mabeki walikuwa Juma Shaban, Lomalisa, Mwamnyeto, Jobu Baka, lakini pia viungo akajumuisha pale Bangala, Faridi, lakini pia ushambuliaji akawepo Mayele, Mudathir Yahya, Aziz Ki. Lakini pia kwenye wale tunasema wachezaji wa ziada ni pamoja na Metacha Mnata, Kibwana Shomari, Zawadi Mauya, Aucho, Shoboi, Moloko, Kisinda, Musonda pamoja na mshambuliaji Clement Mzize. Wengi wakahoji kwa nini wamesafiri na Bernard Morrison lakini hatujamuona kwenye kikosi cha Yanga kicheza. Watu wamemiss kumuona Bernard Morrison muda mrefu sana, amekuwa akitumikia benchi baada ya majeraha, lakini kikosi kimesafiri na Bernard Morrison lakini mwalimu hajampanga kwenye kikosi wala kumchezesha. Wamemuona kwenye michezo michache sana ya NBC Premier League, mchezo ambao Bernard Morrison pia aliweza kupata bao. Sasa watu wengi wamekuwa wakihoji kuhusiana na hilo. Sasa Yanga imeeleza sababu ya winga wake Bernard Morrison BM33 kutotumika kwenye mchezo wa kwanza wa robo finali ya kombe la shirikisho dhidi ya Rivers United uliopigwa kwenye uwanja wa Godswill Akpabio nchini Nigeria. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Yanga kupitia kocha msaidizi Cedric Kaze, amefichua kuwa sababu iliyofanya benchi la ufundi kutomtumia winga Morrison kwenye mchezo huo ni kupata majeraha. Nikimnukuu anasema kwamba Morrison alipata shida kidogo ya msuli kwenye mazoezi ya mwisho hapa Nigeria. Kama benchi la ufundi tukaona sio sawa kulazimisha acheze, kwani anaweza kuumia zaidi, alisema Kaze, na kuongeza kwamba tuliamua kumuondoa kwenye mpango wa mechi ili kumpa nafasi ya kuwa sawa kabisa kwa ajili ya mchezo unaofuata. Nyota huyo ambaye amerudi Yanga msimu huu alitokea Simba, amekuwa nje kwa muda mrefu kutokana na sababu mbalimbali. Kaze amesema bado wanamtumia kwenye mechi zijazo. Akiendelea kusema kila mtu anajua ubora wa Morrison, hakuwa na mpira, na kwa mechi zilizobaki tunahitaji sana awe kwenye usimamu wake kwa 100% ili aweze kutupa faida kubwa sana kama timu, alisema hivyo Kaze. Yanga ilianza vyema sana hatua ya robo fainali baada ya kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Rivers United kutoka kule Nigeria katika mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Godswill Akpabio. Timu hizi zinakutana tena kumaliza mkondo wa pili Jumapili hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unadhani Rivers United anaweza kupindua tena meza kibabe? Labda matokeo yale ambayo aliyapata msimu wa mwaka 2021 anaweza kuja kuyapata, japokuwa kwenye mechi hii ya mwisho hapa Benjamin Mkapa labda akapata bao 1-0 au hata bao 2 au akavunja rekodi kabisa na yeye akaweza kusonga mbele kwenye hatua hii ambayo tunaona Yanga kwenye mechi ya nyumbani kwao kule ashapata mtaji wa mabao 2-0. Niachie maoni yako hapo chini. Unaona ni mechi aina gani? Yanga anaimaliza hiyo mechi au ni mechi ambayo Rivers United wanakuja kupindua meza kibabe? Maoni yako niachie hapo chini na fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu. Pale ambapo una subscribe, gusa all notification ili uwe kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuletea kutoka hapa J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na KD Car Accessories, wakali wa kupimpu ndinga, wanapatikana Mnazi Mmoja pale mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Ukifika pale unaweza kujipatia seat cover zote za magari aina zote, carpet za magari pia unaweza kuzipata pale KD Car Accessories, bila kusahau pia mziki wa magari unafungiwa pale, radio za kijanja, Android radio kwa nchi zote zinapatikana pale. Lakini pia mbali na hapo, pale KD Car Accessories unaweza kupata pia mapambo ya magari, spray kali za magari zote zinapatikana pale hapa town. Basi ni sehemu moja, ni KD Car Accessories. Kwenye Instagram pamoja na Facebook kote unapatikana kama k.d_car_accessories. Inakuwa vyema sana. Hao ndio wakali wa kupimpu ndinga hapa town. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?